Msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba Mungu wetu ni mwema sana. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa anaendelea kusema nasi kila kila wakati, na Mungu wetu ni mwema sana. Na ndugu msikilizaji, kama nilivyokwenda kukujuza nikakwambia kwamba siku ya leo ni siku tofauti ambapo tutakuwa na mtumishi wa Mungu toka hapo Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ni East Africa. Anaitwa kwa jina la Evangelist Pascal Cassian. Na channel hii ya Upendo Kiza, kama nilivyokujuza ya kwamba huduma yetu ni kutoa Injili, lakini pia tunakwenda kutoa matangazo kwa ajili ya maarifa, kama anavyokwenda kujua kitabu cha Hosea 4:6 kinasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Na siku ya leo tumejikita ili tuweze kupata maarifa kwa mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda kutambulisha kwa majina. Ndugu msikilizaji, basi nakuomba uendelee kujikita kita kabisa na channel hii ya Upendo Kiza ili uweze kupata mambo. Kumbuka kwamba leo ni Jumamosi na siku ya leo itabaki kuwa historia, maana mtumishi wa Mungu ameacha kazi zake zote ili aweze kuongea na jamii kwenye studio hizi Upendo Kiza Channel. Basi ndugu msikilizaji, ninakuomba tu uendelee kabisa kushikilia channel hii ya Upendo Kiza ili kwamba upate kile ambacho mtumishi wa Mungu anakwenda kuongea nawe. Kumbuka ya kwamba labda una maswali ambayo unayo, unaweza kumuuliza. Basi tunakwenda kumkaribisha ili kwamba aweze kusema namna gani anavyoendelea. Kumbuka ya kwamba tutakwenda kuongea naye akiwa hapo Dar es Salaam, ni kwa njia ya electronic, namna gani atakavyokwenda kutuambia kulingana na huduma inavyoenenda, ili kwamba tupate kupiga story naye. Kumbuka ni mtumishi wa Mungu.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kutokea hapo nchini Marekani, na Mungu awabariki sana na wasikilizaji wote ambao wanatusikiliza katika pande zote za ulimwengu kwa njia ya channel hii ya YouTube. Naamini ya kwamba tutakapojumuika pamoja tutabarikiwa pamoja. Mimi ninaitwa mwinjilisti Pascal Cassian. Ni mwimbaji katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni mhubiri. Kwa hiyo ninabarikiwa katika siku ya leo kuweza kukutana nanyi kwa njia ya social media. Kwa hiyo karibuni sana, na tukiongozwa na mtumishi wa Mungu mtangazaji hapo ulipo, nadhani kwa niaba ya wasikilizaji wakaribie sana, tujifunze pamoja.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Basi hata nikushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kuitikia mwitikio huu, maana ni wengi ambao hawakubali, lakini wewe umeona ni vema uweze kuongea na jamii ili waweze kusikiliza habari hizi. Kumbuka ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza na lengo na madhumuni ya channel hii ni kutoa habari njema. Tumeambiwa leo, tumeona ni vema tuweze kuongea na mtumishi wa Mungu ambapo ni Pascal Cassian. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana. Unajua ya kwamba anaimba lakini pia anahubiri, si jambo lele mama. Ni wengi ambao wanashindwa haya, lakini mtumishi wa Mungu anahubiri lakini pia anaimba, na hivyo hivyo amefanya ziara nyingi nyingi kwa ajili ya kutoa habari njema. Amefika Malawi, amefika wapi, amefika wapi. Kwa hiyo ametembea sana, hata hapo Tanzania ametembea mikoa mbalimbali ili kwamba kazi ya Mungu ipate kuendelea. Kwanza acha niseme asante sana mtumishi wa Mungu kwa kazi ambayo unayoifanya. Halo mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mtu wa Mungu. Karibu sana tuongee zaidi.
Ya, na mtumishi wa Mungu, bila kupoteza muda, najua ni mengi ambayo unayo na tutaka tuweze kugusia kulingana na huduma yako, namna gani unavyopata changamoto kwa ajili ya huduma yako.
Huduma siku zote, huduma ya Mungu ni tofauti na kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kinafanyika kwenye ulimwengu huu. Huduma ya kweli kwenye ulimwengu huu, unapoizungumzia huduma ya kweli, lazima iwe ina uadui katika upande wa pili. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya huduma ama anafanya injili ya ulimwengu ulionao lazima awe adui wa upande wa pili, kwa sababu wewe unatangaza ufalme mwingine na unapingana na ufalme mwingine, kwa sababu ulimwengu huu hauhitaji ufalme huo.
ambao tumeubeba wengi katika utumishi wa nyakati za leo, kwa hiyo tunakuwa ni maadui. Kwa hiyo na hizo changamoto, kwa sababu ndio sehemu ya utumishi tuliopewa, kwa sababu ukifuatilia historia ya mitume ambao ndo tumechukua kijiti kutoka kwao, mitume 12, tunaona haikuwa rahisi sana kuifanya injili hii tukaipokea. Huduma yao toka wameipokea mikononi mwa Kristo, walipitia changamoto nyingi, wameuawa kwa tabu sana, kwa mateso makali, mpaka mtu awaye yote anayepokea kijiti hiki katika injili hii, akipokea kijiti cha injili, maana yake ni kwamba amepokea changamoto. Kwa hiyo changamoto, na imani tu kwamba changamoto kama ninavyosema ni za kawaida katika huduma ya kweli. Kwa hiyo yeyote anayesimama katika kweli lazima apitie changamoto na dhoruba.
Asante sana. Na ndugu msikilizaji, kama unavyoendelea kusikiliza, tuko na mtumishi wa Mungu, tunapiga stori kwa ajili ya huduma. Tazama, tambua ya kwamba katika huduma hii ambayo tunayo tunakuwa na changamoto nyingi sana, na hivyo basi imetupasa leo tuweze kuongea namna gani changamoto zinavyokuwa zikitukumba katika huduma hii ya uinjilisti. Kumbuka ya kwamba mimi ni mtangazaji Upendo Kiza, lakini pia ni mwinjilisti Upendo Kiza, na siku ya leo nakwenda kupiga mastori na mwenzangu mwinjilisti ambaye yupo hapo Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ni Pascal Cassian. Na kama anavyokwenda kumsikiliza, amekwenda kuongea changamoto ambazo zinazokuwa zikimkumba katika huduma yake, na atambua ya kwamba pia hata Biblia inakwenda kutuambia kwamba katika ulimwengu tunayo ziki. Hivyo basi changamoto hazina budi kutupata, na ndipo mtumishi wa Mungu lazima akuwe na changamoto. Usipokuwa na changamoto, wewe si mtumishi wa Mungu, maana mtumishi wa Mungu ni yule ambaye akimbii changamoto. Kumbuka Yesu alijua kufa kwake, lakini aliona kwamba yote ni ubatili mtupu. Kwa hiyo wanadamu ambao walikwenda kuwasaidia, lakini pia ndio ambao walikwenda kumuua. Hivyo basi, ndugu msikilizaji, tutakwenda kuongea haya ili tuweze kufarijiana moja mbili tatu kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu, si tu mwinjilisti, lakini pia hata wachungaji, ma reverend, maaskofu, lakini pia mapastors. Kwa hiyo wote hao ni watu ambao wanapata changamoto mbalimbali, na hata pia mashemashi. Tunaposema kwamba changamoto katika huduma zote za watumishi wa Mungu bila kubagua. Na mtumishi wa Mungu Evangelist Pascal Cassian, kama nilivyokwenda kusema ndugu Evangelist, ambapo ni mtumishi wa Mungu, hakika watu wengi wanakupenda kulingana na kazi ambayo unayoifanya, maana kama nilivyokwenda kukuambia, lazima heshima ziwepo kwa ajili yako, na najua kwamba ni changamoto nyingi ambazo unazozipata, lakini jua ya kwamba changamoto hizo ni za muda.
Ndio.
Mungu anakupangia mambo mazuri mbeleni, mtumishi wa Mungu. Na acha tuongee hili. Tulisikia kwamba kuna wakati ambapo labda ulikuwa na changamoto ya kwenda kwa shetani, ina maana labda Freemason. Hizo habari ni kweli zilikwenda kukukuta mtumishi wa Mungu
Sijajua kwa upande wa muda gani au historia ya maisha au kwa muda huu ndio wanasikia. Sijajua swali hilo limelenga kwa wakati upi.
wakati uliopita kabla hujaanza huduma hii ya kimungu?
Historia yangu toka duniani, mimi nimetokea duniani na nimetokea duniani huko, nimefanya mziki wa baada ya hapo ndipo nikageuka na kuwa mtumishi kwa hayo, na hatuwezi sana kulizungumzia sana hilo kwa sababu mara nyingi huwa sipendi kulipa kipaumbele kutokana na ulimwengu wa leo, namna ambavyo linavyoanza kuchukuliwa hili jambo, kwa sababu kuwaragai watu, kwa sababu watu wengi wameinuka wakizungumzia kwamba mimi nimetoka kwa shetani, mimi nimetoka Freemason, mimi nimetoka hivi, kwa sababu Biblia inatabiri sana juu ya ya kuinuka kila roho ambazo zitakuja kwa njia ya udanganyifu kwa sehemu kubwa.
Aha, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo wakati, kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza kudhihirisha maisha halisi ya nguvu za giza ambayo nimeyaishi hapa Tanzania. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo tumeona kila mmoja ameinuka, ameinuka, anasema hiki, anasema hiki. Kwa hiyo wengine wametumia hizo advantage kama kuwaragai watu, kuwadanganya, kuwafanya hivi ili kuwachukulia fedha, lakini hawakuishi maisha hayo. Kwa kiufupi, na baada ya kuona hivyo, kama mtumishi wa Mungu ni kuliepuka hilo, kuliongelea, kwa sababu linampa advantage sana shetani kuliko kumpa utukufu Mungu. Kwa hiyo tunazungumza ni sehemu ya maisha ambayo nimeyapitia, na kwa wachache ambao wamefuatilia wanaelewa uhalisia na historia ya maisha ambayo nimeyazungumzia hapo nyuma sana, ambayo ndio yalisababisha mpaka nikapata ajali ya gari.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi huwezi ukaona mara kwa mara nalizungumzia sana swala hili la maisha ambayo nimeyaishi huko nyuma yanayohusiana na masuala ya nguvu za giza. Kwa hiyo kutokana na ulimwengu unavyokwenda, watu wameona kama advantage ya kutafutia pia umaarufu, wengine kutafutia nafasi ya kulaghai na kutapilia watu, kwa sababu hakuna Freemason ambaye anaweza kumuunganisha mtu kwenye mitandao ya kijamii, na hakuna mtu Freemason ambaye anaweza akaunganisha mtu kwa njia ya barabarani, labda mabango, unakuta mtu anapita ameandika kibao, njoo nikuunganishe katika chama cha Illuminati.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo haipo. Sasa hii imekuwa ni uraghai. Sasa kwa mimi ambaye ninaelewa nini cha kufanya, inabidi kutofautika na kujiepusha katika kulipatia nafasi hili, kwa sababu tayari limekuwa kama sehemu ya kutafutia watu maisha ama biashara, lakini si katika ule uhalisia wa kumsaidia mtu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na nina changamoto moja baada ya kuamua kuelezea ya maisha, kuna madhara ambayo yamejitokeza kwa sababu watu wametapeliwa sana kwa njia ya mitandao ya kijamii na namba zangu zimekuwa zikiwekwa hapo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa siku naweza nikapokea simu 500, simu 1000, yaani simu zinaita sana. Ina maana hata hapa tunazungumza kupitia online kwa njia ya simu. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona simu inakatakata mara kwa mara kwa sababu simu zinaingia.
Ndiyo.
Kumbuka tunaongea kupitia network, lakini kuna watu watapiga kawaida kwa njia ya laini ya kawaida kuwasiliana Tanzania, kwa sababu simu zinapiga ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi.
Ni kweli.
Nyingine miongoni mwao unakuta ni zile ambazo watu wamesoma kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vikripu kadha wa kadha, wameunganisha klipu zangu mbalimbali ambazo zinaelezea maisha yangu, na baada ya hapo wameunganisha sasa kwa vipengele ambavyo vinaonyesha kwamba mimi naunganisha Freemason, naunganisha watu kwenda katika ibada za mashetani kuwapa utajiri.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo watu wengi wametapeliwa sana kwa njia hiyo, ndio maana ninaliepuka kulizungumzia kwa sababu tayari shetani ametumia advantage hiyo kuwaumiza watu, kuwatapeli watu, kuwafilisi watu, na wengi wametapeliwa sana katika hilo, na ndio maana naliepuka, na nilizungumza sana kwenye huduma zangu kwamba ninaliepuka hilo sasa kulifundisha ama kuliongelea sana, kwa sababu limekuwa ni nafasi ya watu wengi kulaghaiwa, kwa sababu nimekuwa nikifunua hizi siri na watu wamekuwa wakizisikia, na watu wanapozisikia sasa wamezichukua na kwenda kuzitumia kama maelezo kwa kuwatapelia watu.
Ni kweli. Ndiyo. Ni kweli.
Umenielewa? Kwa sababu nimeshindwa sasa kuendelea kufunua zaidi kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu hiki ninachokiongea unakuta mtu anadokoa mawili hiki na hiki. Sasa ngoja mimi nitumie hii kwa ajili ya kuwadanganya na kuwatapelia watu. Kwa hiyo ndio maana uone sasa hivi ninazungumzia sana kipengele cha maisha ambayo nimeyaishi wakati nilipokuwa mtu maarufu katika dunia huko.
Ni kweli.
Hicho ndicho kitu ambacho kimetokea, lakini hayo maisha ni maisha halisi na mtu lazima aelewe yapo yanaendelea na yanazidi kuchukua sehemu kubwa ya ulimwengu, sehemu kubwa sana ndani ya kanisa.
Ni kweli. Yeah.
Ndio usiseme, kwa sababu makanisa mengi yamejisacrifice katika upande huo, Na wachungaji kwa sehemu kubwa wako katika mikusanyiko na miunganiko hiyo, wako wamejisacrifice kwa ajili ya kutafuta nguvu ya ziada kuwadanganya watu. Kwa hiyo yeyote anayenisikiliza anayetamani kujua juu ya maisha haya, nimeelezea sana kwa kina, kwa njia ya nyimbo, kwa njia mbalimbali.
Asante sana.
Kukumbuka katika albamu yangu iliyopita ya kwanza inayozungumzia ilikuwa inaitwa Dunia kwa Heri.
Ni kweli.
Nimezungumzia sana juu ya mafuta ya upako.
Ndiyo, ndiyo.
Asilimia kubwa tulionao, watu wengi wametumia advantage ya maandiko matakatifu yanazungumzia jinsi Agano la Kale lilivyokuwa linazungumza kwamba walipakwa mafuta, makuhani walipakwa mafuta ili kuweza kuwekwa kuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo zamani walikuwa wanatumia mafuta ya upako au mafuta ya mizeituni, lakini leo yamegeuzwa kuwa ni mafuta ya upako ambayo ndio lugha inatumika.
Ni kweli. Ndiyo.
Kwa katika toleo langu lililopita nilizungumzia sana kufunua ukweli juu ya mafuta ya upako.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Nadhani ndiyo kwanza kabisa ulimwengu ukaamka na kutambua kumbe kuna aina hii ya hii ya hii ya mambo ambayo ya ulaghai wa shetani.
Ni kweli.
Katika toleo hilo nimeelezea mafuta ya upako kwamba ni ulaghai, ni nguvu za giza, na nimeeleza kwa kina zaidi na zaidi na zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji na marafiki wanaonisikiliza ambao wanataka kurudi nyuma, wanaweza kuingia hapo wakasikiliza hiyo albamu, japokuwa tayari video zimeshafutwa kwenye YouTube kutokana na maelezo ya kina na ulimwengu unavyoelekea na mipango yake ya ulimwengu mpya.
Ni kweli.
Kwa hiyo wamefuta hiyo albamu, lakini nashukuru kwamba bado wamebakiza ile audio, hawajaifuta, bado ipo.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini pia kwenye toleo letu lingine ambalo limepita ambalo ndo limesababisha nikapata ajali ya gari ambayo ilinifanya hapa niko na viungo bandia, nayo hiyo pia unaweza wakarudi wakaingia kwenye YouTube, nayo pia imeshafutwa, imefutwa nadhani yenyewe imefutwa, ile albamu imefutwa takribani miezi 2 iliyopita, inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Kwa hiyo zile ambazo utaziona pale unakuta ni zile sio OG, sio original.
Ni kweli.
Tumeweka tu pale ni copy, sio original, lakini ile original ambayo nilikuwa nimerelease pale zimefutwa kabisa, na sijui hizi ambazo kuna baadhi ya kijana mmoja ambaye ame upload lakini sio original. Haiko quality sana, na sijui kwa nini hawajaifuta kwake, labda kwa sababu channel yake unakuta labda haijapata kuwa kubwa zaidi, lakini kama ingelikuwa kwenye mfumo wa channel kubwa, nadhani wangekuwa wameshaiona YouTube, wameshaifungia au wameshaifuta na hiyo. Kwa hiyo pia hata katika hiyo albamu iliyosababisha nikapata jina inaitwa Ona Wanavyomwabudu, nako nimeelezea maisha hayo halisi.
Ndiyo.
Ina maana nimeimba uhalisia wa maisha ambayo yapo na ndio nimeishi kiuhalisia, sio maelezo ama sio kusimuliwa. Kwa hiyo ndio maana kwa sehemu kubwa ya wale ambao wanaohitaji kujua haya mambo, kwa sehemu kubwa unaweza kufuatilia albamu zangu zilizopita, kwa neema ya Mungu watapata kuelewa zaidi.
Ni kweli. Asante sana.
Nadhani nimetoa majibu sana katika hili.
Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nafikiri kwamba uko wazi na umeongea kirefu na tumekuelewa vizuri. Ndugu mtumishi wa Mungu ambaye unaendelea kunifuatilia. Naposema mtumishi wa Mungu ina maana Wakristo wote mnapokwenda kunifuatilia. Shetani anazo nguvu, lakini nguvu zake ni za muda. Acha nikwambie, utajiri uko kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu amesema kirefu. Wewe ambaye ni mwelewa umesikiliza mambo ambayo mtumishi wa Mungu amesema. Mpaka niseme swali hili, kuna wengi wanakwenda kuchukua vitu vibaya ili kwamba wapate kutapeli wengine. Acha nikwambie, Mungu ndiye ambaye ana nguvu. Nguvu ziko kwa Mungu peke yake. Unajua Mungu wetu yeye ndio ambaye aliyekuumba. Mtumishi wa Mungu kama unavyomuona kwa sasa anatafutwa sana na nguvu za giza, lakini anakwenda kushinda, maana yeye ni mtumishi wa Mungu na Mungu anajivunia kwamba ni chombo chake, kwa sababu anafanya kazi ya kimungu. Ndugu msikilizaji, na asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kujibu swali hilo, na nimekushukuru sana. Na wewe ambaye unayepanga kwa ajili ya kumsumbua kwa kumhoji mambo haya ili ujipatie fedha, achana na mambo haya ndugu, kwa sababu ameshasema ukweli. Tizama albamu zake zote, ameongea yote ili tupate kuelewa. Amesema katika Ufunuo, amesema kila lolote lile, amesema katika mafumbo, ametoa kila jambo amesema, ili kwamba tupate kumjua shetani. Maana shetani yeye ni baba wa uongo, atakuletea utajiri kwa haraka haraka, lakini mwishowe inakuwa ni bure, unabaki unakuwa ni bure. Kama unaona hawa watu ambao wanaendelea kuwa nao sana na mashaka, maana utajiri wao ni wa muda, lakini utajiri upo kwa Mungu. Asante sana mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian. Hello, hello online.
Naam, naam. Kusikiliza kabisa mtumishi.
Yeah, ni siri zipi ambazo zinazokufanya wewe katika kila nyimbo zako ambazo unatoa mpaka sasa zinaishi? Tunapoenda kuona kibwagizo cha ona wanavyomwabudu, ona wanavyomwabudu mpaka sasa inaishi. Tunaona hata kibwagizo ambacho kinasema dunia kwa heri mpaka sasa inaishi, kwa sababu tunaona kwamba labda wewe una uwepo mojawapo ambao wa kipekee. Kwa hiyo tungepata kuweza kufahamu kwa wale ambao wanaotunga nyimbo, labda unaweza kuwaambia katika kuna siri ya kuweza kufanya ili uweze kutunga wimbo na wimbo upate kuishi. Unaweza ukazitoa ili watumishi wengine wapate kufahamu njia zipi ambazo unapitia ili kwamba nyimbo zako zipate kudumu. Karibu mtumishi wa Mungu. Lakini samahani, labda nimekuwa mwongeaji sana kivile, nitaka nikupe ili uweze kufahamu.
Wala usijari, usijari. Na mimi tu ni kushukuru wewe ambaye umetumika kama kuwasaidia watu wanaotufuatilia, na niseme tu kwamba kwa sababu ya channel yetu hii ambayo tunatumia sasa hivi kusikilizana na kufundishana hapa,
Ni kweli ya Upendo Kiza Channel. Yeah,
wanaotusikiliza waweze watakapomaliza basi hata kama ni watu 10, 20, basi watumie hiyo linki kwa watu wengine, ili nafasi hii basi ikasaidie watu mawili matatu kupitia maswali ambayo tunajiuliza hapa kuhusiana na nyimbo kuishi ama kudumu kwa muda mrefu toka miaka na miaka.
ni kweli, ni kweli,
Kama ninavyokumbuka kwamba toleo la Dunia kwa Heri limetoka mwaka 2009, nadhani 2009, ndio 2009, lakini hiyo pia 2010 ikawa imetoka Ona Wanavyomwabudu, lakini hazijapata kushuka, bado zinahudumia watu, bado zinaonekana ziko mpya na zinasaidia watu mataifa kwa mataifa, mpaka hapo zimepata shoku za kwenye YouTube, kupata hizo frigisu za kuhakikisha kwamba zinaondolewa ili zisiendelee kuzungumza ukweli kutokana na mipango ya ulimwengu mpya,
ndiyo, ni kweli,
mpango mpya wa ulimwengu na maisha mapya ya ulimwengu ambayo yatajihusisha sana katika upande wa imani za giza, kwa maana ulimwengu mpya unaokuja umelenga kuegemea yote ambayo inakuja na inayoendeleshwa sasa hivi kwenye ulimwengu ni mifumo ya kidunia. Kwa hiyo swali
ni kweli. Hello,
yoyote kwanza lazima ajue kwamba yeye ni chombo cha Bwana. Chombo cha Bwana kinatakiwa kudownload kutoka kwa yule ambaye hicho chombo amekifanya kuwa special kwa ajili ya kukaa mahala husika. Yaani mwimbaji lazima ajue yeye ni chombo cha Bwana. Hawezi pasipokuwa na Mungu, hawezi pasipo yule fanya kuwa chombo, hawezi kutengeneza chochote.
amena,
Yeye ni kama ni chombo, ni kama kifaa, ni kama tairi. Yeye ni kama tairi la gari tu, kwamba lazima bila mafuta yeye hawezi kwenda mahala popote, hata kama gari itakuwa nzuri kiasi gani, hata kama utakuwa unaimba kwa sauti kubwa nzuri yenye uwezo na mawimbi mazuri.
amen,
Kwa hiyo mwimbaji lazima ajue tu kwamba yeye ni kama gurudumu ama kama matairi.
ni kweli, amen,
Yeye ni kama gari ambalo haliwezi, pamoja na uzuri wa gari, bila mafuta haliwezi kwenda popote pale, haliwezi kuwaka. Kwa hiyo mwimbaji akishaligundua hilo, ndiyo siri mojawapo ya kuweza kufanya kitu ambacho kiko kwenye uhalisia. Hatofanya kwa akili zake kwamba mimi bila Bila Mungu siwezi kile kitu kinastahili kukipeleka kwa watu wengine.
Amen. Ni kweli.
Kwa hiyo unapompelekea Mungu kujua, Mungu nahitaji kukutumikia, sauti yangu inapotoka kusikika kwa watu, naomba ufanyike wewe ndani yangu, wewe ndio uandike nyimbo. Cha kwanza, huo ndio msingi wa kwanza mwimbaji anatakiwa awekeze uhusiano wake wa ile kalama yake, uhusiano wake na Mungu wa mbinguni.
Ni kweli.
Hiyo ndio ngazi ya kwanza, ama ndio sifa ya kwanza ya mwimbaji wa nyimbo za Injili aliyeitwa na Mungu. Lazima nguzo ya kwanza ili afanye kile kitu ambacho kitaishi, kitabadilisha mioyo ya watu, lazima atafute uhusiano na Mungu wake ambaye aliyemfanya yeye kuwa chombo, ambaye yeye ni mafuta.
Ni kweli. Amena.
Kwa hiyo baada ya hapo, akishapata hicho, ndipo sasa atamuhitaji sasa muongozo wa kupitia ile kalama yake, kwa sababu Mungu ameshatengeneza ile kalama, kwa sababu kila mmoja ana kalama. Unaona, wanamuziki wa duniani wana kalama.
Ni kweli. Ndiyo.
Hiyo ni kalama ambayo Mungu ameiweka, lakini ili kusudi iopaleti kwenye uhalisia wake ilete matunda, lazima tumshirikishe yeye. Kwa hiyo ile kalama haihusiani na kumleta mtu kwa Kristo, haihusiani kabisa.
Ni kweli.
Ili karama yako izae matunda, isibaki kwenye kuimba tu sauti, isibaki tu kwenye ile kalama. Lazima kuwe na uhusiano wa karibu sana na aliyekufanya wewe kuwa na kalama.
Ni kweli.
Hiyo kalama yako haitafanya chochote, haitazaa matunda kama mhusika aliyefanikisha hiyo kalama kuwepo kwenye maisha yako.
Ni kweli.
Usipomhusisha yeye kwenye uandaaji wa nyimbo zako, itabaki tu ni kama sauti. Hata mtu akisikia, hata kama utaimba juu na mawimbi, utaimba kwa ubora namna gani, hakutakuwepo na ule uhalisia, yale mafuta hayatakuwepo.
Ni kweli.
Na hata ukifanya hivyo, hutopata maneno yaliyo sahihi, hautapata ujumbe ulio sahihi, hautapata melody iliyo na mvuto sahihi.
Amena. Amen.
Lakini sasa ukiwa na msingi huo, hicho ndo nguzo ya kwanza ya kutengeneza nyimbo zenye kuishi kabisa. Na ukisha kuwa na nguzo hiyo sasa, ile karama yako sasa inakuja. Biblia inasema imbeni kwa akili, ombeni kwa akili. Kwa hiyo vyote Mungu ametupa utashi, ametupa zile kalama, sasa inatumika sasa akili. Mungu anaposhusha yale mafunuo kwamba nataka niimbe kitu fulani. Kwa hiyo kama labda unataka kuzungumzia Yohana 14, kama Yohana 14 huwezi tu ukaizungumzia kama unasoma, yaani kama unasoma Biblia hivi.
Ni kweli.
Hapana, unapata kuiconclude sasa, yaani unaitengeneza iwe fupi, lakini mtu aelewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo ndio tashi sasa, kwamba anasema itumike akili ambayo Mungu ametufanya sasa, akatufanyisha kuwa na akili na utashi. Lakini hiyo tu akili haitoshi, maanake ndio hapo ukimhusisha sasa huyo Mungu ndio anaweza kutengeneza ujumbe ukawa mfupi, lakini ukagusa maelfu na maelfu. Kila neno litakalotoka kwenye lile neno utakaloitamka litaenda mtu, litamgusa kwa sehemu ya ukubwa zaidi.
Amen.
Kwa hizo ndizo nguzo kubwa, lakini sana mwombaji lazima uwe mwombaji.
Asante sana.
Ukiwa mwombaji, lazima kalama yako itapaliliwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu tayari utakuwa kwenye wingu muda wote. Kwa hiyo hata unapoenda studio unakuwa tayari bado uko kwenye wingu, kwa sababu mtu ambaye yuko karibu muda wote kwenye maombi, maana yake hata jumbe, hata melody, anaenda studio bado wingu litakuwa linamzingira.
Ni kweli.
Akiwa anaimba bado atakuwa na uvuvio, wingu litakuwa linamuongoza kwenye maji pale atakapokuwa Akitoa sauti hatoi yeye kama yeye, kuna kitu kinatoka ndani, ni mafuta mabichi halisi, na yakiingia kwenye ile maiki hayatoki.
Amena. Amen. Ni kweli,
Ni kama neno la Mungu lilivyo kwamba ni la miaka 2000 na maelfu na maelfu, lakini lile neno liko hai, linaishi. Kwa nini? Lilitamkwa likiwa na nguvu ya Mungu kupitia vinywa vya mitume, japokuwa wamekufa, lakini walitamka, waliongozwa na Roho. Ndio maana yule Roho hajafa. Mitume wamekufa, lakini neno liko hai. Na ndiyo hivyo sasa kwamba tunapoenda tukiwa na uongozi wa Roho Mtakatifu, hata studio, wingu lile litakaloingia ndani ya studio na kwenye maiki, ile sauti haitoki kama sauti yako, inapenya kwenye kompyuta, inaenda kuhifadhiwa, inamiksiwa ikiwa na mafuta.
ni kweli, ndiyo,
Kwa hiyo hata kama ikishaondoka huko, imeshakuwa audio, imeshakuwa MP3, watu wataisikiliza huko, wewe umeshasahau hapo, unaanza kuna mafuta mengine, itaendelea kuwa na uhalisia huo huo, na kila mtu atakayesikia itakuwa kama Roho anazungumza hapo, kama alivyokuwa anazungumza siku zile kwenye mic mwimbaji alipokuwa anahusika hapo. Kwa ndivyo siri ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
ni kweli,
Uimbaji wa Injili ni tofauti kabisa mifumo yake na mwimbaji wa duniani. Mwimbaji wa duniani hategemei masuala ya kutafuta sijui Roho wa Mungu, sijui imekuwa nimerudi.
ni kweli,
Hapana, yeye anatumia tu karama yake, na ndio maana nyimbo za kidunia haziishi, manake ni nyimbo ambazo ni za mwilini, hazina uhusiano wa kuishi na kudumu.
ni kweli,
Japokuwa katika nyimbo za kizamani hizi ambazo wazee wetu waliimba, angalau zilikuwa walikuwa wana maadili na misingi kidogo ya hofu.
ndiyo,
Hata yale maneno yao yalikuwa ni maneno ya kufundisha, yalikuwa ni maneno ya kufundisha jamii.
ni kweli,
Ulikuwa unaweza ukasikiliza mtu yeyote. Hata mimi napenda kusikiliza nyimbo za kizamani zile zimeimbwa na wazee wetu wako duniani, lakini zinafundisha.
ni kweli,
Nasikiliza sana ile muziki ya kizamani, nasikiliza sana kwa sababu tumeikuta ina maudhui, na ndio maana leo zile nyimbo zinaishi hizo za zamani na ni za kidunia.
ni kweli, ni kweli,
Kwa nini zinaishi? Kulikuwa na uhusiano wa karibu sana na kuibadilisha jamii kuwa na maadili mema, kuwa na mabadiliko ya mtu. Umeelewa vizuri? Walikuwa wakizungumzia kuhusu shida. Mtu ukizungumzia shida, anaizungumza shida katika undani, haweki matusi, haweki hiki, haweki hiki. Kwa hiyo tu mimi nataka niseme kitu kimoja, anayetutazama na kutusikiliza mahala popote alipo, uimbaji wa Injili ni tofauti kabisa na uimbaji wa nyimbo za kidunia.
ni kweli, ndiyo, ni kweli,
Lazima uwe tofauti katika kuandika, katika kuimba, katika maandalizi, lazima kuna utofauti wa sehemu kubwa.
ni kweli,
Lakini jambo jingine la mwisho ambalo naweza nikaongezea, ambaye tusikiliza, siwezi kuyaongelea yote lakini nazungumza tu kwamba lazima kuwepo na neno, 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 kwa sababu mwimbaji pasipokuwa na neno ndani, maana yake huo ndio uhai wa mwimbaji, kwa sababu mwimbaji hana utofauti na mhubiri wa nyimbo za Injili, hana utofauti na mchungaji, kwa sababu mwimbaji ndio mchungaji wa kwanza.
ya, ni kweli, ni kweli.
Huyu mchungaji ambaye anayehubiri yeye ni namba mbili, lakini mwimbaji ni namba moja. Na ndio maana hakuna ibada inayoanza kufanyika pasipo kumtanguliza mchungaji kwanza. Wa kwanza ni nani? Mwimbaji. Kwa hiyo haina utofauti. Kwa lazima mwimbaji ajue yeye ni mchungaji, yeye ni kuhani. Sasa huyu mwimbaji lazima aweze kujaa neno la Mungu ambalo ni Biblia, sio maneno ya mtaani. Lazima ielewe Biblia, ajue fasiri zake na fasiri zake ziwe sahihi, zisiwe za kutafsiri kwa akili yake.
Asante sana mtumishi wa Mungu,
Kulingani Biblia haitafsiriwi na mtu.
asante sana mtumishi wa Mungu. Naona umekuwa kirefu na wasikilizaji wetu wamekwenda kukusikiliza kwa umakini sana, na najua kwamba wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri, na kama ulivyosema kwamba kuna tofauti sana wakati wa nyimbo za kidunia na nyimbo za kimungu, na unapokuwa mtumishi wa Mungu kunakuwa na utofauti, na katika kutembea kwako na mwonekano wako lazima uwe mwonekano wa kimungu, kama tunavyokwenda kutazama maandiko matakatifu.
Namna gani walivyokwenda kumwambia Petro, walikwenda kumtofautisha na watu wengine, wakasema kwamba kutembea kwako na kuongea kwako wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Japokuwa alijikana, lakini walimtambua katika mwonekano wake, katika mwenendo wake. Na pia mtumishi wa Mungu, nyimbo ambazo mtumishi wa Mungu anakuwa akiziimba ziwe ni nyimbo ambazo zinakuwa na tofauti wake. Maana ni kuna tofauti wa nyimbo za kimungu na nyimbo za kidunia. Japokuwa nyimbo za kidunia zipo, lakini ni za muda, ila nyimbo za Mungu tunamwakilisha Mungu, kama alivyosema kwamba sisi ni wawakilishi, tunamwakilisha Mungu. Ndugu msikilizaji, na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian ni mtumishi ambaye anafanya vizuri, kwa sababu nyimbo zake zote unapokwenda kutizama albamu zake zote hakuna hata kasoro. Yaani kweli kabisa Mungu yuko nawe mtumishi wa Mungu, pambana na kazi hiyo.
Amen.
Na tunaona comment ni nyingi sana. Kuna watu wanasema je, huyu wimbo wa Saa Imefika. Na ndugu msikilizaji, kama unavyokwenda kusikiliza wimbo huu, ni wimbo wa mtumishi wa Mungu Pascal Cassian. Ni moja kati ya watumishi ambao wanakwenda kufanya kazi ya Mungu vizuri sana. Tambua ya kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwinjilisti. Ina maana anatoa huduma ya kimungu. Na tuko naye live siku ya leo. Kumbuka ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Tupo live na kati ya mtumishi wa Mungu ambaye anayefanya vizuri akiwa hapo Dar es Salaam Tanzania, ambapo ni East Africa. Msikilizaji, wewe ambaye uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, lakini pia bara la hapa Marekani, tambua ya kwamba tupo live siku ya leo ili tuweze kuongea moja mbili tatu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kwenye online tuko na mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana, ni kati ya watumishi ambao wanakwenda okay okay, ina maana wanafanya vizuri sana, na ni mtumishi ambaye amepitia changamoto nyingi sana, amezaraulika, amebezwa, lakini mpaka leo huduma yake inaendelea. Acha nikuambie ni nani, si mwingine ni mtumishi wa Mungu anaitwa Pascal Cassian. Ni kati ya watumishi ambao wanafanya vizuri. Na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian, katika wimbo huu alo, katika wimbo huu wa unaokuwa na mada ya Saa Imefika, ndio title yake.
Naam.
Huu wimbo ni kama vile una tofauti sana hivi. Huu wimbo una tofauti sana hata katika mdundo wake, hata katika maungioungio ni kama vile kuna tofauti. Kuna siri ambayo ipo hapo katika huyo wimbo, ndugu msikilizaji. Naona ndugu msikilizaji, huu wimbo unakuwa na aina yake.
Yeah.
Kuna mtumishi ambaye anasema kweli, je, huu wimbo wewe ndio uliyeutunga au kuna mtu ambaye alikupa maneno mpaka ukatunga huu wimbo?
Hususan wimbo wa Saa Imefika, nakumbuka wakati ninauandaa huo wimbo, ilikuwa kipindi ambacho nilikuwa napitia changamoto za huduma wakati niko bado sijamalizana mikataba ya Kifrimason.
Ni kweli, ni kweli,
Kwa sababu kutoka kwenye mikono ya Kifrimason haikuwa jambo jepesi, kwa sababu nilikuwa na mikataba mingi sana.
ni kweli,
Kwa hiyo lile neno la saa imefika lina uhusiano mkubwa pia.
ndiyo,
Mungu ndani yangu alikuwa anazungumza juu ya mwisho wa ulimwengu, kwamba mimi nitakapokuwa nikiendelea kunyenyekea huku au kupenda maisha ya utajiri na maisha ya anasa ya huku, maisha ya wanawake, maisha ya anasa zote za ulimwengu, lakini nasikia ndani yangu kuhukumiwa kwamba saa itakapofika ya parapanda italia, Mungu atasema sasa imetosha, kila mmoja sasa maasi yake yamefika mwisho, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mchafu na azidi kufanya uchafu.
ndiyo, ni kweli, ni kweli,
Sasa saa itakapofika na muda wake ndio huu wa kila matukio yanajionyesha kabisa, na yeye anazungumza na mimi ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo Nilikuwa na swali najiuliza, saa imefika, saa imefika.
Yeah.
Sasa ndio maana wakati nimefanya maamuzi hayo ya kuchomoka huko, ndio ujumbe huo ulipotokea sana, na Mungu akauleta sasa katika mazingira hayo na nikauandika, na ulichukua muda mrefu sana kuimba studio.
Aha. Asante sana mtumishi. Ni kweli kabisa.
Wakati nimeurekodi kwa mara ya kwanza, hiyo vesi ya kwanza, unapoona vesi ya kwanza kutoka hiyo ilipotea kwanza, ikafutika studio, tukarudia biti kama mara tatu hivi kutengenezwa.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na vita sana huo wimbo, kwa sababu ni wimbo ambao umegusa na kubadilisha watu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba huo wimbo ulikuwa kwenye uhalisia wa maisha yangu mwenyewe wakati natoka katika ibada hizo pia za mashetani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Na ndugu msikilizaji, online tuko na mtumishi wa Mungu ambapo ni Pascal Cassian. Ni kati ya waimbaji ambao wanaimba vizuri sana hapo Tanzania. Na wewe uliye bara la hapo Afrika ambapo ni East Africa Tanzania, yamkini labda unajiuliza maswali mengi, Pascal anaongelea wapi? Sasa hivi Pascal yuko majuu, yuko USA. Kwa hiyo Pascal anaongea na channel ya Upendo Kiza inayopatikana hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron hapa USA. Na huku kwetu sasa hivi ni saa 8 na dakika 42 majira ya hapa kwetu Ohio, Akron, USA. Lakini pia hapo Afrika ni sawa na saa 4, saa 4 kasoro hivi, saa 4 kasoro dakika kumi na ngapi? 18 hivi ili iweze kuenea saa 4. Na ndugu msikilizaji, na siku ya leo tunaendelea kupiga mastori na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian. Yamkini labda una maswali mengi sana, naona comment ni nyingi. Najua kwamba muda wetu ni mchache sana. Tutapanga siku nyingine tena kipindi ili tuweze kuweza kuongea mengine. Naona mtumishi wa Mungu ana mengi ya kufanya. Na ndugu msikilizaji, acha nikwambie kuna hili mtumishi wa Mungu, na katika tembea tembea kwenye channel au naweza kusema kwamba kwenye YouTube, hasa kwenye channel yako hii ya Pascal Cassian, nilikwenda kuona kuna mambo ambayo ulikwenda kuyatoa, mambo mawili. Kuna wakati ambapo ulikwenda kuweka sijui wale watani wawili ambao mmoja anaitwa sijui Baba Levo na mwingine anaitwa Mwijaku. Kwa hiyo hao watu ni watu ambao ulikwenda kuwaongelea. Sasa watu wakawa na taharuki, huyu mtumishi wa Mungu yeye ni mtu ambaye anadili sana na kazi ya Mungu, lakini pia kwani pia tena aweke hawa watu wa kidunia ili waweze kusikika. Labda kuna kitu ambacho unaweza ukawaambia watumishi wa Mungu waweze kukuelewa, kipi ambacho kilichofanya uweze kuwaingiza wale watu wa kidunia ambapo ni Mwijaku na Baba Levo, maana hao ni watu ambao wanapelekwa na ulimwengu. Kwa hiyo ulitaka kumaanisha nini ili watumishi, ili wasikilizaji wetu wapate kukuelewa? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Kwanza ni kushukuru sana leo kwa mara ya kwanza nimekataa interview nyingi sana kuongelea huo wimbo, lakini leo ngoja nitumie hii fursa kupitia hili, ngoja nilijibu kwa wachache ambao watasikiliza.
Asante sana. Ni kweli.
Ni kwamba juu ya wimbo wa Baba Levo na Mwijaku
Yeah.